Producer na sound engineer maarufu hapa Tanzania, ushawahi kumwona kwenye stage tofauti za events au show kubwa za Bongo Flava pale ambapo wanaanza kufunga sound na kuanza kufanya ile sound testing, especially pale ambapo show inakuwa ni live, basi lazima anapigiwa simu Tudd Thomas. Tudd Thomas pia ni producer maarufu wa muziki wa Bongo Flava. Ushamsikia one time kwenye ngoma moja ya Diamond kama imenitoka hivi, alipiga ile Thomas. Yes, ndio ile ngoma ambayo alifanya na Khadija Kopa, nimekumbuka. But anyway, so Tudd Thomas bana ni producer mkongwe sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ameona mengi, amepitia mengi, ametengeneza rekodi nyingi pale THT. Ni mtu fulani hivi ambaye anaelewa sana tunapozungumzia generally swala la muziki, kwenye kutayarisha muziki, vyombo, sound, melodies, everything. Huyu ni sound engineer. So unaweza ukaelewa tu jinsi gani ambavyo huyu mtu yuko deep kwenye masuala ya muziki. Leo via IG story aliweka SMS ambayo ametumiwa. Hajasema ni nani amemtumia hiyo SMS, lakini kwa kodi pale juu inaonekana ni +255, so inatoka Tanzania, alafu namba ikawa imefichwa. Hii SMS inazungumzia jinsi gani ambavyo mashabiki, baadhi ya mashabiki wa muziki kwa sasa Tanzania wanachohitaji ni muziki mzuri, wanachohitaji ni kuburudika na sio haya mambo ya nani amekopi, nani amepaste, acknowledged, plagiarism pamoja na sampling. So hii message ambayo ameipokea producer Tudd Thomas inasema, mtasema yote safari hii na muishie huko huko Twitter, mkija kitambaa cheupe Sinza, sisi tunachokitaka ni ngoma tu. Acknowledged, plagiarism, sampling hatutaki kusikia. Tunataka ngoma kali, tupande juu ya meza, tuwe happy tu, mengine pelekeni mahakamani. Wateja wa muziki tunataka ngoma kali. Anasema ukopi, upesti, utoe duplicate kama kali imo. So anaendelea kwenye SMS hapo, anasema watu tulishangilia Ngwair alikopi ngoma ya Marcus na Joe Biden clubbing. Da bana, mnaikumbuka clubbing? Niko ndani ya club, niko na Anyway, clubbing ya Albert Mangwair bana, rest in peace. So jamaa anasema watu tulishangilia Ngwair alikopi ngoma ya Marcus pamoja na Joe Biden clubbing bila cha knowledge wala cha plagiarism. Anasema weka ngoma kali utajitetea kwenu, walevi tupe ngoma kali turuke. So SMS inasema hivyo. Basically ni SMS ambayo ametumiwa Tudd Thomas, hajasema ametumiwa na nani, na ameishare via IG story. Kwangu sio convo mpya, kwa sababu hizi ni miongoni mwa SMS ambazo tunazokutana nazo online. Mtu anajiuliza so what? Okay, amesample, ameplagiarize msanii mwenzake ambaye amefanyiwa labda hiyo sampling, labda hiyo ngoma yake ndio imetumika kutengeneza hiyo ngoma nyingine, mbona yeye hajalalamika? Na issue zingine kama hizo. Na tunafahamu pale ambapo unakuwa umeplagiarize, as in umeiba kazi ya msanii mwingine na kuitumia na kuiwakilisha kama kazi yako, basi huyo msanii pia ana haki ya kulalamika na anaweza akalalamika YouTube. Na wakilalamika YouTube, mara nyingi huwa YouTube wanaishusha video yako au audio yako kwa muda ili kufanya upelelezi kujua kama kweli hizi ngoma zinafanana. Ndio maana ile ngoma ya Mbosso ambayo walitaja awali kwamba ilikuwa imefanana kimelody na uimbaji na ngoma ya Asake ilishushwa YouTube na ikawa story kubwa hapa Bongo, na baadaye ikaja ikarudishwa. Sijui ni kitu gani kilitokea kati ya management za hizi timu mbili, lakini lile jambo lilikuwa sorted. So shabiki huyu anasema kwamba wao wanachokitaka ni good time, ni burudani.